Bismillahi rahmani rahim. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ittaqullaha haithuma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ittaqullaha haithuma kunt, mche Allah popote unapokuwa. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na ufuatishe kufanya jambo zuri baada ya kufanya jambo baya, itafuta ule ubaya. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, na ishi na watu vizuri. Watukufu ndugu zangu, katika kuishi vizuri kuna faida nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam hasemi jambo likakosa kuwa na faida. Miongoni mwa faida za kuishi na watu vizuri ni kufaidika wewe kwenye jamii. Kwanza, unasalimika na maafa mengi sana. Pili, kuishi na watu vizuri kuna kujengea mahaba na mapenzi kwa jamaa zako wa karibu, ndugu na marafiki. Pia inaweza kukusaidia kuepuka uadui. Lakini kubwa kuliko yote ambalo watu wengi hawajui kwamba tabia yako inaweza ikasababisha kheri mpaka kwa mtoto wako au ndugu yako au jamaa yako yoyote. Kwa mfano, wewe unaishi katika jamii na watu vibaya, jamii inakuchukia kwa tabia zako mbovu. Sasa anatoka mtu ndugu yako anasafiri kutoka mkoa mmoja kuja mkoa mwingine, lakini kwa sababu muda anaofika pale ni mbaya, hawezi kwenda moja kwa moja katika ofisi ile aliyokusudia. Kwa mfano, anafuatilia uhamisho wilayani, au kwa mfano anafuatilia mafao yake, au kwa mfano anafuatilia barua yake ya uhamisho, au kwa mfano anakwenda kufanya process fulani, maombi ya kazi katika mkoa ule. Lakini akaona kwa sababu katika mkoa huu kuna ndugu yake ambaye ndio wewe, akaona kuliko nikapange gesti, bora nikafike kwa ndugu yangu. Anafika kwako wewe, ndugu yake, analala pale. Asubuhi anakwambia, bwana, hivi ofisi fulani iko wapi? Anakwambia iko pale, twende kupeleke bwana. Unamchukua wewe, unampeleka katika ile ofisi. Ukifika pale, wale watumishi wa pale ni katika watu ambao wewe hauishi nao vizuri. Yule jamaa anakabidhi barua yake, kumbe alianza kuchati nao kupitia WhatsApp, Instagram, aliona application akajaza fomu, akatuma CV, wakamkubali, wakamwambia njoo na barua. Akifika pale, wewe ndio sasa wewe unamsindikiza ndugu yako pale katika ile ofisi. Wale jamaa wanapokea barua afu wanashangaa kwa nini yule mtu kafatana na wewe. Alafu wanamuuliza, we mbona unafuatana na huyu? Afu yule ndugu yako anasema, yule ndugu yangu kabisa bana, kaka yangu yule bana. Wewe uko nje pale ndio unamsubiri. Wale jamaa wanapokea zile barua, alafu baadaye wanamwambia okay, nenda tutakuita. Alafu kwa sababu ya tabia zako, wale jamaa wanasema yule mithali ni ndugu yake huyu. Huyu jamaa barua zake hizo chana chana kabisa, huyu ni mshenzi. Kwa sababu kama huyu ndugu yake, sisi hatuna haja ya kuwa na ndugu zake huyu jamaa. Kwa hiyo kwa tabia zako wewe unasababisha ndugu yako anakosa ajira, ndugu yako anakosa uhamisho. Kama unavyojua mambo ya uhamisho katika mashule, walimu wengi wanafanya kazi nje ya vituo vyao, mbali na mikoa zao na mbali na familia zao. Kwa hiyo anahitaji uhamisho awe karibu na familia. Kwa hiyo kwa sababu yako wewe anakosa uhamisho, kwa sababu yako anakosa kununua. Alishapatana bei rahisi kabisa, auziwe gari, nyumba, lakini kwa sababu yako wewe, kwa tabia zako huishi na watu vizuri, ndugu yako anakosa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho watu wengi hatufikirii kwamba kumbe kwa tabia zako wewe leo unaweza ukamkosesha ndugu yako akakosa vitu vya maana vya msingi katika maisha, au ukasababisha maafa makubwa yampate ndugu yako. Mtume anasema wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, ishi na watu vizuri. Wabillahi tawfiq.